Tabia ya tatu ni tabia ya wivu. Kama tunavyojua maana ya wivu ni hali ya kutokutaka mafanikio juu ya mtu mwingine ambayo inaambatana kuwa na roho mbaya. Mtazamaji wangu, wivu ni kitu kibaya sana katika maisha. Wengi tumekuwa tukiona watu au tumekuwa tukijadili juu ya wenzetu. Unakaa na kutafakari na kufikiria namna gani umkwamishe mtu mwenzako. Muda mwingi unawaza kumkwamisha mtu mwingine. Ule muda unaowaza kumkwamisha mtu mwingine ni muda ambao ungeweza kuutumia ili uweze kufanya mambo yako. Sambamba na hilo, unavyowaza kumkwamisha mtu mwingine ndivyo ambavyo jamii ikikugundua una tabia ya wivu, na wenyewe watakusaidia misaada yao kiwivuwivu. Kwa misaada itakayokuja kwako itakuja kwa kikomo, kama ambavyo wewe unawaza juu ya wengine na wenyewe watakutendea hivyo hivyo. Kwa utaona unashirikiana na jamii, lakini kila ambacho wanakupa si kiasi sahihi ambacho wangekupa kama ungekuwa na ushirikiano mzuri, kama ungekuwa na moyo mzuri au roho nzuri ya kuwafikiria wenzako wafanikiwe. Hivyo wivu ni chanzo kikubwa sana cha kutokufanikiwa. Nikupe mtazamo mdogo tu. Binadamu wote tumeumbwa na Mungu. Anayegawa mafanikio au riziki ni huyo huyo Mungu. Sasa leo wewe Mungu anampa mwingine riziki ya kufanikiwa. Anampa yule, anakupa na wewe changamoto ambayo ukiivuka ndio ufanikiwe. Alafu wote mnapewa na Mungu. Alafu wewe unaanza kuwaza kumkwamisha mwenzako. Ambapo unapowaza kumkwamisha mwenzako ni sawa na kupambana na Mungu, maana Mungu ndiyo aliyepanga swala hilo la yeye kufanikiwa. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, unapokuwa na wivu wa mtu mwingine kutokufanikiwa, tambua ni sawa na kuwaza kushindana na Mungu ambaye ndiye anawaza yule mtu afanikiwe. Basi ndipo ambapo Mungu huamua kukunyang'anya hata kile ulicho nacho na kuigawa kwa wengine. Wivu tunaopaswa kuwa nao ni wivu wa mafanikio. Kuna wivu ambao unaweza kuwa wa mafanikio. Unaweza kumwona mwenzako kafanya jambo zuri, ukaanza kuwaza na kufikiria amefanyaje, ametumia mbinu gani, na baadaye unaweza kumwona na kumwomba ushauri, akakushauri amefanya kitu gani mpaka akafikia alipo. Basi kupitia wivu wa aina hiyo ndipo ambapo una uwezo wa kufanikiwa katika maisha. Tabia ya nne ni tabia ya tamaa. Napoongelea tamaa ni ile hali ya kutaka kufanya jambo ambalo hujalipanga akilini mwako. Ni tabia ambayo ukimwona mtu kafanya hiki, mtu kafungua duka unataka ufanye, mtu kanunua pikipiki unataka ufanye, mtu amelima akapata mazao mengi unataka ulime, mtu ni fundi pikipiki unataka uwe fundi pikipiki, mtu ni dereva unataka uwe dereva. Tabia hiyo tunasema ni tamaa. Unatamani kufanya kila jambo ambalo linaonekana mbele yako. Mtazamaji, hakika na kuhakikishia, tabia ya kutamani kufanya kila kitu unachokiona wala huwezi kufanikiwa katu katika maisha. Kitakachotokea ni hiki hapa. Utakuwa unatamani vile vitu, mwisho wake utakuwa unavifanya nusu nusu, hautakuwa unafikia mwisho. Kwa sababu kila unachokiona kimefanywa na kikafanikiwa, utambue kwamba kimepitia kwenye njia ya changamoto. Kwa kumbe unachotakiwa kukifanya ni kuchagua kitu kimoja, kitu hicho ukianze ili uweze kupambana changamoto zake. Kupitia zile changamoto ukizitatua ndo mafanikio yako. Hivyo epuka kutamani tamani kufanya kila jambo, maana utashindwa kufanya kufikia mwisho, na mwisho wa siku utakata tamaa ya maisha. Tabia ya tano ni tabia ya dharau. Dharau, mpenzi mtazamaji, ni tabia ya kujiona wewe unaweza zaidi ya wengine. Tabia hii imekuwa ikiwagharimu watu wengi sana. Mara nyingi tabia hii hujitokeza pale ambapo mtu anakuwa amefanikiwa. Wengi tunapokuwa katika mafanikio madogo tunakuwa na nidhamu sana kwa watu na ushirikiano. Lakini tunapokuwa tumefanikiwa, wengi tumekuwa na dharau na ubaguzi na kuona watu wengine hawafai. Ndugu mtazamaji, unapokuwa unawadharau watu, haijalishi unamzidi kipato, haijalishi unamzidi elimu, haijalishi unamzidi mali, haijalishi unamzidi kitu chochote. Kumbuka kwamba unachokijua wewe si kila ambacho anakijua yule, na anachokijua yule si kila ambacho unakijua wewe. Kwa hiyo basi, kitendo cha kuwadharau watu unatengeneza mipaka ya maarifa.
Na kitendo cha kudharau kawaida hutengeneza hali ya kuridhika. Unapokuwa umeridhika, maana yake hautapiga hatua yoyote ya kimafanikio. Utabaki kufanyia kazi mambo yale unayoyafahamu, utabaki kufanya vitu unavyovijua. Kwa hiyo kushindwa kukaa na watu wengine ambao unawadharau, ndipo ambapo utashindwa kupata kitu kipya na ndipo ambapo utajikuta huna hatua yoyote ile. Na kitakachofuatia pale, ushirikiano wote utakao kuwa nao, haijalishi una watu wengi marafiki zako, tambua kwamba hawatakuja kwa sababu ya utu wako, bali watakuja kwa sababu ya vitu ulivyo navyo. Na wakishakufahamu na dharau, ndipo ambapo watakuja kuchukua kile ulichonacho, bali wenyewe hawatatoa ushirikiano wa 100% kwa 100 kuweza kukushirikisha wewe au kukupa vitu vya faida. Kwa hiyo dharau ni adui mkubwa sana wa mafanikio yako. Unapokuwa umegundua kwamba kuna tabia ya kuwakejeli watu, kuna tabia ya kuwaona watu hawafai, epukana nayo sana. Maana unapokuwa ukiwadharau, basi utakosa maarifa, utaanza kujitenga, na mwisho wa siku hautakuwa na hatua yoyote ile ambayo inakusababisha wewe usonge mbele. Basi mtazamaji wa Nyasogani Channel, kwa leo niliona nikuandalie tabia hizo tano adui wa mafanikio. Kipindi kijacho nitakuandalia vitu vizuri zaidi, usikose kutazama, na naomba uangalie chini ya chaneli yangu hapo, utaona kitufe kimeandikwa subscribe. Asante, karibu tena katika kipindi changu kitakachofuata.